Raila ni mtu ambaye amepigania hii nchi. Raila has achieved so much for this country. Raila ameteseka kwa sababu ya kupigania hii nchi, kupigania demokrasia, kupigania hii uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari.
Kuna watu wataka kujua amekufa aje, but mi najua watu wengi wako in their 70s wako na health conditions.
Raila ameplay a big role. Constitution 2010 hiyo tunajivunia is a hero, but on other perspective tunasema pia sisi kama Wakenya kisiasa tumepata kupumua.
Hi guys, this is Vibes Mtaani, and as sorrow and shock sweep across the nation following the passing of the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, a towering figure in Kenya's political history, we hit the streets to sikia vile Wakenya are reacting to the news.
Kwa Wakenya wote, tafadhali wacha tumuenzi, kwa sababu yeye ni mtu alikuwa ni mtu wa ukweli, alikuwa all the time anasimama na wananchi watukufu wa Kenya. Kwa hivyo Wakenya nawaomba tusherekee, kwa sababu mzee mwenye amelala ni mzee wa busara sana.
Naamini baada ya Raila kukufa kuna viongozi wengine Mungu amepanga na watashika ile nafasi ya Raila na wataendelesha Kenya mbele. Hata kama watafika hiyo kiwango yake, watashikilia nchi na nchi itaendelea mbele.
Every time Raila anapoibiwa kura, anapoibiwa uchaguzi, Raila hurudi nyuma, anasema nchi ni kubwa kushinda mimi, kwa sababu ako na uwezo wa kuchukua uongozi kupitia kwa njia ingine. Kama angekuwa mtu wa tamaa wa kuchukua power, ako na uwezo wa kuchukua mamlaka kupitia kwa njia ingine tofauti, kwa sababu kura imeibwa. Lakini Raila hurudi nyuma, anasema nchi ni kubwa kushinda mimi.
Raila also would have just say, nataka watu milioni 1, and people would have just come at the time. Then Raila is the only person ambaye ameshaitangaza holiday, akasema itakuwa holiday in the country na ikafanyika.
Being a liberator, he once said that Raila Amolo Odinga, the flesh we are seeing today, might not live forever. And that one is a fact. But he said that the spirit of Raila Amolo Odinga will live with us forever, especially as the Luo nation. He will guide us forever.
Kwa heshima ya Raila kama nchi, lazima tuzingatie demokrasia, tukuze demokrasia. Lazima freedom of expression, freedom of the media, freedom of assembly, na hizo freedom zingine ambazo yeye alipigania lazima ziheshimike.
Kama hii Mashujaa ndiyo inakuja, kukuwe na wakati maalum pale Kitui, nasikia wanaenda kule Kitui, kukuwe na wakati maalum wa kumona, wa kuhuzunika kwa sababu ya Raila.